Mwaka huu 2019 majira ya saa 8 za mchana huko katika kitongoji cha Itumbili, kijiji cha Kikonoka, kata ya Mambali, tarafa ya Bukene, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Kuna msichana mwanafunzi wa shule miaka anaitwa Tatu Maganga, miaka 9. Yeye ni Mnyamwezi, ni mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Itumbili. Huyu alikuwa amekutwa amejinyonga juu ya mti wa mwembe kwa kutumia shati lake. Baada ya kupata, jeshi la polisi walipata taarifa kupitia kwa mkuu wa kituo anaitwa namba 21 Koplo Bilali. Alipopata hizo taarifa na alikwenda akakutana, akashirikiana na mkaguzi wa polisi anaitwa Shabani Shabani. Huyu ni mkuu wa kituo cha polisi Mambali. Walikwenda kwenye eneo la tukio wakishirikiana na viongozi wa kitongoji, na walikwenda wakamkuta huyu mwanafunzi Tatu Maganga miaka 9 akiwa amening'inia kwenye mwembe. Baada ya uchunguzi kufanyika awali, ulionekana kwamba huyu binti mwanafunzi amejinyonga kutokana na uzoefu wa kipolisi, na maiti yake ilichukuliwa na kupelekwa hospitali ambapo ilifanyiwa uchunguzi, ikabainika kwamba alikuwa amejinyonga. Jeshi la polisi tunaendelea kufanya uchunguzi kuweza kujua ni nini kilipelekea huyu binti huyu kujinyonga, na kama kuna sababu nyingine basi tutaendelea na uchunguzi. Na napenda kuomba wananchi wa maeneo ya Mambali na maeneo jirani, kama watakuwa na taarifa nyingine ambazo zinaweza kutusaidia tuweze kufanya uchunguzi wa kina. Kwa hiyo napenda kuthibitisha kwamba tukio hili limetokea, ni mwanafunzi wa shule anaitwa Tatu Maganga, miaka 9, Mnyamwezi, mwanafunzi wa darasa la 3. Huyu alijinyonga kwa kutumia shati lake na alijinyonga kwa kutumia mti wa mwembe. Napenda kuwaambia wananchi wa Tabora kwamba tukio lililotokea la huyu mwanafunzi ni kujinyonga, na tukio hili halihusiani kabisa na matukio mengine yanayotokea mikoa mingine kama Njombe. Hili ni tukio la kujinyonga ambaye ni mwanafunzi alitoka shuleni na tukaenda tukathibitisha kweli amejinyonga, na kamba na alipojinyonga papo na shati aliyotumia lipo, na hususan mtu akijinyonga kuna dalili ambazo za kichunguzi zinaonekana. Sambamba na hiyo tumethibitisha kwa kupitia daktari. Kwa hiyo ni tukio la kujinyonga, lisifananishwe na matukio mengine.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.